Nataka nikuambie jambo hili ulisikilize vizuri. Jana sio leo. Wakati mwingine ukiwaza jana unakata tamaa leo, na watu wengi wameshindwa kusonga mbele kwa sababu ya historia yao ya jana. Wakiangalia mambo waliopitia jana, changamoto za jana, wanafikiri kuwa hawawezi kufanya mambo makubwa leo. Lakini nataka nikwambie, jana sio leo. Kama ulishindwa jana, amini kuwa unaweza leo. Kama jana mambo yalikuwa sio mazuri kwenye maisha yako, nataka uamini kuwa leo mambo yanaweza kuwa mazuri. Usikubali kukatishwa tamaa na historia yako ya jana. Maumivu yako ya jana yasikufanye ukakata tamaa leo. Wapo watu waliumizwa jana na wakafikiri kuwa hata leo wanaweza kuumizwa. Wapo watu walianzisha biashara jana na hawakufanya vizuri na wakakata tamaa kuendelea leo, wakiamini kuwa yaliyotokea jana yanaweza kutokea tena leo. Unaposhindwa kwenye hatua moja, jipange kwa hatua inayofuata, kwa sababu jana sio leo. Nataka ubebe hili kwenye kichwa chako, uingize kwenye mawazo yako kwamba jana sio leo. Failure yako ya jana sio failure yako ya leo. Maumivu ya jana sio ya leo. Changamoto za jana sio ya leo. Kushindwa kwako jana sio kushindwa kwako leo, but fanya jana iwe fursa ya kufanikiwa leo. Kama jana ulijaribu ukashindwa, tumia jana kuwa fursa ya leo. Angalia ni wapi ulishindwa, kwa nini ulishindwa, changamoto gani ilifanya ushindwe jana, alafu ifanyie kazi leo ili leo jana ikafanyike fursa kwa ajili ya leo. Nafikiri ukichukua hiki ukitumia kwenye maisha yako utapata matokeo makubwa sana. Naomba nikuage kwa kukwambia jana sio leo. Mungu akubariki sana.